Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, taifa lenye utajiri mkubwa wa madini, lakini pia linasumbuliwa na hofu, fitina za kisiasa na vita visivyoisha. Haya yote yanatokea katikati ya jina moja, jina linalotikisa siasa za Kongo na mashariki mwa taifa hilo. Jina hilo ni Joseph Kabila Kabange. Hivi sasa anakabiliwa na kesi nzito ya uhaini. Je, ni kweli Kabila anashirikiana na waasi wa M23 au hii ni njama ya kisiasa ya kumwangamiza? Hapa kuna siri nzito zinazohusu kundi la waasi la M23 na mapambano ya kisiasa kati ya Kabila na rais wa sasa Felix Tshisekedi. Leo tunavunja ukimya na kukuletea simulizi kamili. Kesi ya uhaini inamkabili aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Joseph Kabila imeibua mjadala mkubwa ndani na nje ya taifa hilo. Serikali ya sasa chini ya Rais Felix Tshisekedi inamshutumu Kabila kwa kuunga mkono waasi wa M23, kundi linalohusishwa na machafuko mashariki mwa Kongo. Wakati Kabila anakanusha tuhuma hizo, wafuasi wake wanadai kesi hii ni njama ya kisiasa inayolenga kumdhoofisha. Kesi ya uhaini dhidi ya Joseph Kabila ni matokeo ya mchanganyiko wa masuala ya usalama, upinzani kisiasa na historia yake ya kisiasa baada ya kuondoka madarakani. Serikali inadai kuna ushahidi wa wazi unaohusisha na uasi wa M23, uhalifu wa kivita na machafuko ya usalama. Lakini pia kuna wachambuzi nao wanaona kwamba kuna vipengele vya kisiasa katika kesi hii, hasa ukizingatia makali ya malengo ya kisiasa kati ya Kabila na rais wa sasa Felix Tshisekedi. Kwanza tumfahamu Joseph Kabila ni nani? Mnamo mwaka 2001, kufuatia kuuawa kwa baba yake Laurent Desire Kabila, Joseph Kabila alichukua urais wa DRC. Aliongoza nchi hiyo hadi mwaka 2019 alipokabidhi madaraka kwa Felix Tshisekedi. Wakati wa utawala wake, mashariki mwa DRC ilikumbwa na machafuko makubwa kutokana na makundi ya waasi na mizozo ya kikabila. Baada ya kuondoka madarakani, Kabila alipewa cheo cha seneta kwa maisha ambacho kilimpa kinga dhidi ya mashtaka ya kisheria. Hata hivyo, Mei 2025, Seneti ya DRC ilipiga kura ya kuondoa kinga hiyo kwa kura 88 kati ya 93. Hatua hiyo iliyowezesha kufunguliwa kwa kesi ya uhaini dhidi yake. Lakini kurejea kwake akiwa na historia ya uongozi wa miaka 18 kumezua taharuki kubwa miongoni mwa viongozi wa serikali ya sasa. Serikali ya Tshisekedi inadai kuwa M23 imekuwa na msaada wa kifedha na kisiasa kutoka kwa mtandao wa kisiasa wa Kabila. Kabila anadaiwa kushirikiana na Corneille Nangaa aliyekuwa mkuu wa Tume Huru ya Uchaguzi CENI, ambaye sasa anaongoza Alliance Fleuve Congo AFC, kundi linalodaiwa kuwa mkono wa kisiasa wa M23. Ingawa hakuna ushahidi unaoonyesha Kabila ndiye anayesababisha vita vya Goma moja kwa moja, lakini anashutumiwa kwa kuunga mkono kisiasa na kidiplomasia kwa M23, jambo ambalo serikali ya sasa inaona kama kuchochea mgogoro. Hatua hiyo inamfanya Rais Felix Tshisekedi na serikali yake kumshutumu Kabila kwa makosa makubwa yakiwemo kushirikiana na kundi la M23 na AFC kutokana na ushahidi unaoonyesha mikutano ya siri kati ya maafisa wa Kabila na viongozi wa M23. Pia serikali inamnyoshea kidole kuhusu mashambulizi, mauaji na ubakaji wa halaiki uliofanywa na M23. Serikali inaamini kuwa Kabila anaunga mkono mpango wa M23 kupanua udhibiti wake mashariki ili kuishinikiza serikali kuu kisiasa. Lakini baada ya kuondolewa kinga ya kisheria, Kabila amekabiliwa na mashtaka makubwa yanayojumuisha uhasama dhidi ya serikali, kushirikiana na maadui wa taifa, uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu. Mnamo Agosti 22 mwaka 2025, mwendesha mashtaka wa kijeshi aliomba hukumu ya kifo dhidi ya Kabila.
Pamoja na kifungo cha miaka 20 kwa kushindwa kuzuia uhalifu wa kivita na miaka 15 kwa kushirikiana na waasi. Serikali inasisitiza kuwa kesi hii inalenga usalama wa taifa na utulivu wa mashariki mwa Kongo, ikiwa ushahidi upo na kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria. Wafuasi wa Kabila na wachambuzi wengine wanaona kuwa mashtaka haya ni njia ya kisiasa na mkakati wa kumwondoa kwenye ulingo wa kisiasa kiongozi huyo aliye na upinzani mkubwa na ushawishi. Kesi hii imegawanya taifa na kuleta hali ya sintofahamu kisiasa, huku mashariki mwa DRC inaendelea kukumbwa na mapigano ya M23. Uhusiano kati ya Kabila na Tshisekedi kwa sasa umedorora zaidi, huku wapinzani wakihofia kuzorota kwa demokrasia. Lakini pia mashirika kimataifa yanayofuatilia kesi kwa karibu yakihusisha madai ya uhalifu wa kivita na ukiukwaji wa haki za binadamu. Kesi ya uhaini dhidi ya Joseph Kabila ni zaidi ya vita vya kisheria, ni mapambano ya kisiasa, usalama na madaraka ndani ya DRC. Na ikiwa atapatikana na hatia, itakuwa tukio kubwa linaloweza kubadilisha kabisa siasa za Kongo. Lakini ikiwa ushahidi hautatosha, kesi hii inaweza kuonekana kama silaha ya kisiasa dhidi ya mpinzani Rais Tshisekedi. Endelea kufuatilia ukurasa wetu kwa taarifa zaidi kupitia ukurasa wetu wa GARDS Media.